Sister. Mambo.
He, ustazi vipi?
Sister.
Washie vipi? Umenifuata mpaka huku? Eh. Wewe umekunja mpaka kanzu kuja kuniomba namba.
Namba bana, mambo ya kawaida haya bana.
Ustazi, ustazi.
Sasa namba au ndaje?
Yeah, mambo vipi mtazamaji Jilunge Media pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Man, na kwa imekaa safi kabisa kupitia digital platform unanipata hivyo. Hapa naitwa Injunction, sehemu moja tu ambapo tunakuletea yale mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tunadondoka kupiga story mbili tatu na washikaji ambao wanafanya vitu fulani hivi vya utofauti. I mean, nazungumzia vitu vya utofauti ambavyo vinapatikana mtaani, lakini pia tunakutana na macelebrity kupiga nao story mbili tatu. Na leo bwana, kupitia Injunction bwana ame dropping Raji. Yo, moja kati ya mshikaji ambaye anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na kitu kikubwa identity ambayo inamtambulisha vyema kabisa ni ile sanaa ya uchekeshaji, kitu kigumu sana ambacho Mnyamwenga anakifanya. Tunaye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia atatujuza till day one anaanza, lakini pia mambo gani ambayo ameweza kukutana nayo kupitia sanaa yake. Mimi ni Jackson Jambele, Busy Man. Yo, vipi mzee wangu?
Oi, kama kahawa.
Baridi kabisa.
Fresh mwanangu inakuwa.
Bana, umenipigia mavazi ya Joho. Nikiona mavazi kama haya hapa mimi nakumbuka mitikasi ya chuo chuo hivi. Inakuwaje?
Ah, kweli hujakosea. Joho pale mpaka ni chuo na anapewa mtu aliyegraduate, si ndio? Kwa hiyo kwa ufupi nimegraduate.
Ina maana unaweza kukaa chuo lakini vitu kama hivi hapa usikutane navyo kabisa.
Vivaa hivi vinaonekana mwisho wa mwaka, kila mwaka, mwisho wa mwaka yani. Yaani watu wachache wenye akili ambao wamepata, wamefaulu ndio wanapewa hichi kitu.
Sio kwamba yeyote tu ambaye atakuwa chuo na anavaa kitu kama hichi, lakini
Ah, we, hamna. Hichi kitu nakipambania. Yaani hichi kitu hichi babu, sione kimekaa hapa hichi. Yani miaka mitatu.
unakipambania.
Du, jumlisha na miaka ya chini kule nyuma, level form 6.
Bana, hatari sana. Sasa mzee wangu, kwa watu ambao wanakutazama this time kupitia Jilunge Media, ningependa kufahamu majina yako, lakini pia kitu gani ambacho kimesababisha mpaka uka step in maeneo haya hapa.
Naitwa Raji kama ulivyotambulisha. Naitwa Raji. Kitu ambacho kime step up kuja hapa Jilunge ni clip yangu au ni kutokana na ile clip ambayo imesambaa sana, si ndio hivyo mtandaoni, kwamba naonekana anachezea Joho, anachezea chezea hivi vitu, ingine ile clip naongea kwamba wameniloga form 4 wameni nini, vitu kama hivyo.
Hem, tuwakumbushie kwa watu ambao wanatutazama this time kupitia Jilunge Media, wamekuloga vipi hapa?
Nimevisahau.
Utasahau vipi mwanangu?
Kuna kale ka clip ulisema kwamba kaniloga form 4, kaniloga form 6. Nimevaa Joho, mniloge na Joho, niko hapa ndo kwanza. Au tuache. Au tuache.
Bwana, mnyama mwingi sana. Sasa mimi ningependa kufahamu kupitia sanaa ambayo unaifanya. Wanakuambia kwamba ni sanaa ngumu sana, si unanielewa mzee wangu, kumchekesha mtu ambaye amenuna ni kitu kigumu sana. Kwa upande wako ni njia zipi ambazo unazitumia kumchekesha mtu ambaye ameweza kununa na mastress yake, si unanielewa mzee wangu?
Ni creativity. Creativity na kufikiria vitu gani ambavyo vinaweza nikafanya mtu akawa happy. Na unajua kila mtu anachekeshwa na kitu ambacho anakipenda yeye. Kuna mwingine akimwona mwanamke kapendeza anacheka, lakini kuna mwingine akimwona mwanamke kaa ovyo ananuna. Sio? Kwa hiyo mtu inategemeana na yeye anapenda nini. Kwa hiyo sisi tunafanya kama kubait kwamba natengeneza hii clip, haijalishi kwamba mimi imenichekesha haijanichekesha, lakini wanaoona ni watu wengi. Umesikia? Kila mtu anacheka kwa namna yake mwenyewe. Umesikia? Mwingine akiona mtu yuko uchi anacheka. Mwingine akimwona mtu amevaa labda kitu fulani anacheka, si ndio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni creativity ambayo unakaa unafikiria, unasema okay, nikitoa hichi kitu nikakipeleka mjini, watu watacheka. Au nikiandika hichi kitu afu nikakishoot watu watacheka. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Katika hii moment ambayo unaifanya, kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao unawachekesha wanacheka, lakini kuna watu ambao unawachekesha wamekaza, wameweka zile ngumu kumeza, sijui unanielewa. Kwa upande wako ushakutana na hizi aina mbili za watu ambao wanakutazama?
Kweli, yeah, serious.
Tena sana sana kwenye stand up comedy. Nikiwa nafanya stand up comedy kuna kitu tunaitaga mtu amekufa. Yaani ile unapanda kwenye stage unachekesha mtu afu amenuna. Unajua mimi mama yangu watu. Unaona hapa. Oya, oya, hii ngoma ngumu havichekeshi.
Ngoma ngumu.
Unasikia tu thank you for listening me. My name is Raji.
Unasepa.
Unaamsha.
Sasa sio kwamba ukiwa mchekeshaji ukiona mtu kabisa kila unapochekesha amenuna, kwamba hamna njia za tofauti, yani tunasema plan B ambayo unaweza kuitumia mpaka yule jamaa ukamleta kupitia mchezo ambao unaofanya.
Yaani umesikia kwa stand up comedy umesikia? Kwa sababu pale unaenda umejipanga nitaongea kitu fulani ambacho unakiamini.
Kumbe mnaandaa maneno, sio kwamba mna freestyle. Mimi basi zamani nilijua kwamba stand up comedy ni watu ambao wana freestyle kutokana na kitu ambacho unakutana nacho pale.
Hamna, unaandika, unajiandaa kabisa, unaandika kwamba hizi jokes, una perform, unafanya rehearsal na wenzako wanakuambia, "Oh, inaua hii mzee." Sasa sijui kama amekunafikia, kama amekunafikia ndio utaenda utakufa kwenye stage. Kwa hiyo ukienda kwenye stage pale unajua kabisa hii kitu changu ni script yangu niliyoandika ni ya muda dakika 5, dakika 10. Kwa hiyo au lisaa au nusu saa ni wewe. Unaongea lakini vitu haviendi. Unaongea kwanza ukipiga tu kimya. Unajua mimi kimya. Kwanza hyper. Unaona kuna namna hapa. I say kwanza yani huwa kuna yani kufa ni aibu. Kufa kwenye stage ni aibu. Yani hakuna kitu ambacho mcheshi anakiogopa kama kufa. Yani bora aachwe na devu lakini sio kufa pale juu ya stage. Ni aibu. Mbele ya halaiki ya watu 1000 plus.
Bora ache na mwanamke kuliko.
Kuliko kukufa kwenye stage. Serious. Kwa sababu gani? Unajizalilisha pale. Kwa sababu wewe umeenda kuchekesha. Usipochekesha wewe ndio unageuka kituko. Si unaelewa? Kwa hiyo watakucheka wewe. Yaani ubaki tu unajua nini tupe tucheke. Umeona? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuchekesha ni kazi ngumu kwa kweli. Kazi ngumu.
Kuna kitu kinaitwa hofu, waga kinakuta sana watu ambao wanafanya hizi stand up comedy, kwa sababu unakutana na hadhira ambayo imejaa kila kona, yani ukitazama jicho huku unamwona fulani, ukienda huku unamwona fulani. Waga mnatumia kitu gani ili kukata ile aibu ambayo inajitokeza wakati unapokuwa kwenye stage?
Vibe. Kwamba okay, napanda kwenye stage. Lakini kila mtu kuna namna yake anatumia. Kuna mwingine anapiga labda kashingwa, mwingine anapiga ka kitu, na boost kidogo mtu atoe aibu. Lakini mimi situmii chochote. Mimi nakunywa maji au labda nitapanda na maji kwenye stage, nitaanza kuchekesha. Yaani hicho kitu ninacho na confidence since day one. Kwa sababu nimeanza kupanda kwenye majukwaa toka niko madrasa huko chuo huko, yani msikitini wapi na yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo confidence I have, yani na confidence kitu ambacho Mungu amenibariki mpaka leo na confidence, lakini sina confidence ya kutongoza.
Confidence?
Ya kutongoza sina.
Eh bana, sawa. Kuna kitu kinaitwa mitandao ya kijamii. Hii inakuwa ni platform nzuri kabisa kwa ajili ya kutangaza biashara zako, lakini imekuwa ni platform chungu sana kwa watu ambao mnachekesha, kwa sababu unaweka video pale, then mtu ambaye anakuja kutazama, end of the time ana comment negative. Twende kwa upande wako, ushawahi kukutana na comment negative kupitia kazi yako ambayo umeweza kuifanya?
Comment negative zipo kwa sababu unajua siku zote kuna pande mbili, kuna good and bad, si ndio? Kuna kizuri na kibaya. Kwa hiyo comment nilizokutana nazo mbaya ambayo iliniuma sana comment ni juzi, kuna ile clip aliposti Juma Lokole, si ndio? Aliposti ile inaongea kwamba form 4 mkaniloga, sijui form 6 mkanini Na kuna nyingine aliposti Karima story ya ile ambayo na nimevaa hii nachezea chezea hivi na kifeni ya I think uliona ile kitu. Kuna jamaa kaja akakomenti pale, katika kupitia pitia comment niangalia watu wanazungumzaje hichi kitu. Mtu anasema kama lishoga. Da.
Ilikupeni sana.
Iliniuma mwanangu, lakini nikasema mimi nginja nginja kidogo nimpe location afu aje.
Eh bana, safi. Ningependa kufahamu kwa upande wako, unapokutana na comment kama hizo hapo, waga ni hatua zipi ambazo unazichukua? For instance, unakaa chini na kutazama, je, hii comment ananipa, kuna sehemu nimefanya mistake? Yani unajichunguza vipi kuhusiana na zile comment negative ambazo unakutana nazo?
Kuna comment za kufanyia kazi ambayo ni negative kweli, unaona huyu mtu kweli amezungumza, ngoja nirekebishe. Lakini kuna wengine tu wamekuja pale wamevurugwa, yani wenyewe hawajuagi kucomment vizuri, yani kalewa, yani kuna namna unaipokea. Unakaa hii this serious. Yani kwanza hata nilivyoona ile comment nilirudi kwanza kwenye clip nikaanza kuangalia kuna ushoga gani ambao nimeufanya hapa, au labda niweke hivi, lakini nime act this Kwamba as a ladies ambao wanavyofanya, si ndio? Wanavitumia vifeni vidogo. Sasa ushoga uko wapi? Yaani sielewi, unaona? Kwa hiyo lazima ujiulize na kaa ufanyie kazi kwamba ili kitu siku nyingine ukienda ukatoa kitu usimkere huyo mtu, baadaye ajumuike tena kukuangalia.
Okay, sawa, umezungumzia kupata comment negative, especially kama hiyo comment ambayo umeweza kutuambia. Wanasema kwamba wasanii kupitia sanaa ya uchekeshaji wengi wao wanapenda sana kuvalia ule husika wa kike. That's why comment kama hizo zinakuwa nyingi sana. Unahisi ni kwa nini kwamba ukivaa husika wa kike ndio inafika mbali zaidi tofauti na ukifanya kawaida, ama inakuwaje? Upo katika sanaa ya uchekeshaji.
Kwani kila anayechekesha lazima ajifanye kuwa mwanamke? Eh? Hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo umesikia kuchekesha kama nilivyosema ni creativity tu, unafikiria nini wewe kufanya kitu fulani, si ndio hivyo? Ili kiwafikie watu wacheke. Kwa upande wa kujigeuza kuwa mwanamke, siwezi kuzungumzia vibaya kwa sababu kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakiweza, si ndio? Kuna mtu yuko kweli akifanya hivyo ni mwanaume, lakini akijiweka hivyo. Kuna comedian wengi hata nje tunaona wanajigeuza hivyo, wanakuwa kama wanawake kweli, na they make it perfect. Umeona? Kwa hiyo ambaye anafanya kuwa mwanamke afanye, na ambaye anaamini katika msimamo wake, kila mtu aendelee anachokifanya kile kile.
Okay, sawa, kila kazi inakuwa na ugumu jinsi ambavyo mnapitia mkiwa location. Kuna baadhi ya clip nimekuona ukiwa katika maeneo ya airport pale ukifanya mambo yako. Ni ugumu gani ambao unaupitia unapokuwa location?
Watu wagumu kutoa location. Watu ni wagumu kutoa location mpaka ufanye, so unajua force.
Mane, pesa.
Lazima uinvest. Lazima uinvest then ushoot. Ile clip ambayo nilienda kushoot ile vazi la Superman, nilienda kushoot airport. Kibunda kilitembea mzee wangu.
Kiasi gani ambacho kiliweza kukukosti mzee wangu?
Sasa hapo kiasi ni siri yangu mimi. Ila tu elewa kakibunda kalinitoka.
Ni mamilioni milioni huko kuelekea.
Kakibunda bunda.
Okay, sawa mzee wangu. Umepata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii na hii kubwa kutokana na kazi zako ambazo unazifanya. Kupitia umaarufu ambao umeweza kuupata sasa, ni stage zipi ambazo umeweza kuzipiga ukijitofautisha na ule mtu ambaye amekaa tu mtaani ana kipaji lakini anashindwa jinsi gani kukipromote na kumfikia? Sasa yule anakuwa role model wako sana kutazama, mshikaji tulikuwa naye chimbo, this time tunamuona malevel fulani. Ni hatua gani ambazo umeweza kuzipiga?
Hatua kwanza kupiga level na kufanya unakutana na watu wengine tofauti tofauti, si ndio hivyo? Tofauti na ulivyokuwa chini, si ndio? Sijasema kwamba nimepanda au sijasema kwamba nimeshuka, lakini namshukuru Mungu. Kila hatua dua, si ndio hivyo? Anasema kila hatua dua. Kwa hiyo kufika katika stage ambayo sio kubwa sana, sio ndogo sana au sio nini, unajua ni jambo la kumshukuru Mungu. And then hichi kitu kinanifanya nakutana na watu wengine zaidi kwenye game. Apart tu from comedians, nakutana na watu wengine wana muziki, wana nini. So unaingia kwenye ile sasa jamii ya sanaa. Umeona? Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anaandaa jambo lake anakumbuka kuna Raj, tunaweza tukamwalika tukafanya kitu.
Okay, sawa. Sasa katika ule ukubwa ambao umeweza kukutana nao, connection na watu wakubwa, ni vipi sasa una link nao kufanya nao kazi? Kwa sababu unapofanya nao kazi, hii inakuwa ndo njia pekee ya matiketi ya kupeleka mjini sasa.
Alo, ukubwa unaonipa huo babu.
Si ndio umesha linki? Si ndio umesha linki na watu ama tunaishia kupiga picha mzee wangu?
Ukubwa huo ukubwa. Unajua ukubwa huo unaosema mimi huo ukubwa huo ukubwa, alo, unanijaza sana.
Wenyewe wanasema kwamba unapopata nafasi ya kukaa na Jmondi, hiyo ndo nafasi ya kupiga naye kazi. Kwa sababu utakuwa unamuonyesha kazi zako.
Yeah.
Sasa wewe ukikutana na Jmondi mnakuwa mnapiga story tu, inakuwaje mwanangu?
Jioni tushafanya kazi. Na Jmondi tushafanya kazi nyingi tu. Kuna ile series yake ile ya Supplier nilifanya naye, nilikuwepo among of the character mule. Lakini pia kuna clip nyingi sana nimeshoot na Jmondi nyingi nyingi, kama unafuatilia kwenye page yake, nyingi nyingi.
Okay, sawa, nyuma ya kamera uliniambia kwamba umefanya kazi na Idris Sultan. Tunafahamu ni mtu mkubwa sana. Tupe cheni kuhusiana na hii kazi ambayo umeweza kuifanya.
Unajua kila kitu kile, unaona, this time is connection nigga. Connection. Kuna watu wanachekesha babu. Mimi sichekeshi, kuna watu wanachekesha, lakini umetengeneza vipi mazingira na watu ambao wapo kwenye hiyo game tayari, si ndio? Unaishi vipi na hao watu? Unajichanganya vipi? The issue is exposure. The issue is kuconnect na watu, si ndio? Kwa hiyo nilifanya, kuna kazi nilifanya, japo though that time nilikuwa naanza, walinipitisha. Unajua kupitishwa? Shwa! Oh, wewe utaonekana upo pharmacy unanunua dawa, alafu wakanipa script ya kuongea.
Mwenyewe ukajiongeza.
Lakini ile script walinipa ya kuongea, lakini nilipofika pale kuna director mmoja anaitwa Onecha. I say. Afika pale, muda bana, wewe usiongee, wewe picha tu nunua ondoka. Oya mwanangu ile kitu. Kwa sababu kwenye script inaonekana nipo na Idris au inaonekana niko na mtu fulani.
Kuuma sana.
Kwa sababu ni hatua ndo naanza, nikamshukuru Mungu akasema it's okay.
Unahisi ni kitu gani, picha gani ambayo ilikujengea baada ya kupewa sini uongee, zenu unaenda location unaambiwa usiongee? Yaani ni kitu gani ambacho ulikifeel?
Nilifeel kwa sababu unajua huwezi ukakataa, huwezi ukakubali. Ushakubali, huwezi ukakataa na ushafika location na ushachukua hela ya watu. Umeona? Kwa hiyo lazima tu ufanye.
Klipu yako ambayo uliweza kuifanya imeenda mbali sana ukiwa na Joe. Ningependa kufahamu sasa mapokezi, kwa sababu umetusanua kwamba hili ni vazi la heshima, sio kila mtu ambaye anaweza kupata nafasi kuweza kulivaa. Sasa mapokezi kwa wale watu ambao umehitimu nao, lakini pia watu ambao wanatamani day one nao kuwa kupitia vazi hili hapa.
Au nikubalishe?
Mnivalishe. Walijisikiaje for the first time wanakuta unachekesha zenu umevaa na vazi lao la heshima hili?
I say kwanza ukiwa unapopata kitu I'm feel proud na hicho kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu. Kwa I'm proud ni kitu cha heshima. Wewe usione mimi sizalilishi babu. Mimi I feel, yaani na feel and I have this. Yaani kitu ambacho nimekipambania. Oya, wewe unavinyoa hivi unafikiri hivi hivi hivi. Kwanza ngoja nikupe sifa hivi vitu. Kwamba hiki ni vinywelea vya Joho. Kama vile unavyoona vinywelea hivi. Kwa hivi ni vinywelea vya Joho. Yes, assume. Kwa hiyo hivi vinafukuza fukuza wadudu, nzi, wanafiki ambao wana nini. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa hichi kitu,
Wambea wambea.
ukamwona anafanya fanya hivi, anaenda hivi, anaenda. Usifikiri eti anafanya, anapenda. Yaani anajikuta tu.
Kwamba kuna vitu vinafukuzwa.
Yani ana enjoy yani. Yani I'm just saying, kanaenda shop, kana shop. Kwa hiyo raha. Yaani kutembea kafua kitu kameninginia hapa. Sio mkia huu. This is degree.
Bana, asante sana kwa watu ambao wanakutazama this time kupitia Jilunge Media, wanakupata vipi mwanangu?
Okay, napatikana Instagram kama amraj_tz, lakini pia kama na TikTok. Niko Instagram na TikTok. TikTok ni pia amraj_tz au unaandika tu raj_tz inakuja. Kwa mavimbungo yako yote, sio ya Joho tu. Vichekesho viko vingi tu mule. Sema kuna kitu watu wanakipenda zaidi, si ndio? Yeah. Namna kama hiyo. Kwa hiyo nendeni kule mkanifollow wanangu, mambo kama hayo. Shukrani sana kwa support yenu.
Bana, asante sana. Yo mene bana, huyu hapa aitwa Rajson, mshikaji ambaye anaua kinoma noma kupitia mtandao wa TikTok. Mfuate kule kwa sababu kuna mengi sana ambayo jamaa ame dropping. Yo, ame step in kupitia Injunction ndani ya Jilunge Media, lakini pia amepiga mastori mengi sana kuhusiana na sanaa yake, ni wapi ambapo aliweza kuanza, lakini pia ni njia zipi ambazo ameweza kupitia zile changamoto. Tunafahamu bwana, changamoto ni kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wanakipitia. Mimi ni Jackson Jambele, nyuma kamera Shadi Brown ndo anasimamia mchongo mzima. Tunawaka till day one kupitia setup za Jilunge Media. Mimi ni Jackson Jambele.